In all these things,
nyinyi ni zaidi ya washindi.
you are more than conqueror.
Leo nimekuja kukuambia katika matatizo yako yote, katika kilio chako, si kwamba Mungu amekusahau.
Today I've come to tell you, in all your predicaments, in all your cry, it's not that God has forsaken you.
Mungu anakufunza vita na anasema ya kwamba ndiyo utapitia hali yote, lakini mimi Mungu ninachojua wewe ni zaidi ya mshindi.
God is teaching you to fight. And God is saying, yes, you're going to go through all the trials. But I, the Lord, what I know, you are more than conqueror.
So usiangalie kushindwa, angalia kushinda.
Don't look at defeat. Look at victory.
Na ndiposa siku ya leo ninakuja kukuambia, refuse to be defeated.
That's why today, I'm coming to tell you, kataa kushindwa.
Refuse to be defeated.
Kataa kushindwa.
Kataa kushindwa, kwa maana wewe ni kiumbe ambacho Mungu alikiteua kuwa zaidi ya mshindi.
Refuse to be defeated. Because you are a unique vessel to be more than a conqueror.
Wakati unakuwa zaidi ya mshindi, kumaanisha kushindwa si sehemu yako.
When you become a conqueror, it means that defeat is not your portion.
Halo, umenipata?
Hello. I think you're getting me now.
Umenishika?
Now you're getting it.
Refuse to be defeated.
Kataa. Kataa kushindwa.
Amen.
Refuse
Yes.
Kataa
to be defeated.
Amen.
kushindwa.
Kataa liwe liwalo, mimi siwezi shindwa kwa ndoa yangu.
Refuse. Whatever comes, I'm not going to be defeated. In my marriage, I'm not defeated.
Hapana, ninakataa, siwezi shindwa kwa hii biashara, nimekataa, hawatanishinda.
I will not be defeated. In my business, I refuse. They are not going to defeat me.
Kwenye hii ofisi nimekataa, siwezi shindwa.
In the office, I refuse. I cannot be defeated.
Kwenye familia yetu mimi ndiye mshindi, maana mimi ni mwana wa Mungu.
In the family, I am the victor. Because I'm a son of God.
Kama wewe ni zaidi ya mshindi, pigia Yesu makofi mazuri.
If you are more than a conqueror, celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Ni kwa nini ninakuambia leo?
Why am I telling you this today?
You need to refuse
Unapaswa kukataa kushindwa.
to be defeated. Wachawi, waganga, madevil worshippers huwa wanasherehekea wakati wanatushinda sisi wa Kristo, wakati wanaona wamerusha magonjwa yamekuingia, wanafurahi.
Witches and sorcerers na wanaoabudu mashetani, they celebrate when they defeat we Christians. When they see they have unleashed sicknesses that are in our body, and they are happy.
Wakati wamesababisha ndoa inavunjika, wanafurahi.
When they have caused broken marriages, they are very happy.
Wakati umeshindwa kwenda ng'ambo, wanafurahi sababu wamekushinda.
When you're defeated to go international, they are very happy because they have defeated you.
Lakini siku ya leo nimekuja na upako,
But today, I come with a new anointing.
Yes.
nimekuja na ufunuo wa Mungu ya kwamba yeyote aliyefurahi juu yako akafurahi kwa maana amekushinda.
Come with a revelation of God. Anyone rejoice against you, rejoice because he defeated you.
Leo ninabadilisha, wewe ni zaidi ya mshindi, maana Mungu anakufanya leo kwamba unakataa kushindwa.
Today I'm turning tables. You are more than a conqueror. God is causing you. You are refusing to be defeated.
Ingawa jana walikushinda, leo hawatakushinda.
They defeated you. Today they will not defeat you.
Ingawa juzi walikushinda, leo hawatakushinda.
They yesterday defeated you. No more will defeated.
Ingawa wiki iliyopita walikushinda, leo hawatakushinda.
They tried to defeat you. Today they are not defeating you.
Ingawa miaka iliyopita walikushinda, leo umekataa, hautashindwa tena.
Many years ago, they defeated you. Today you refuse. I'm not getting defeated. Hey!
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumebeba Kristo,
We carry Christ, the Lion of the tribe of Judah.
Simba wa Yuda. Wakati ananguruma, wachawi wanakufa.
When he rose, witches die.
Wakati ananguruma, madevil worshiper wanaisha, wanafunga vioski zao.
When the Lion of Judah rose, the devils they closed the kiosk.
Kwa nini wewe ukubali kushindwa na wao, ili hali umebeba Yesu, ili hali umebeba Kristo?
Why do you allow to be defeated? When you're carrying Jesus, you're carrying Christ.
Anasema katika neno lake, katika 1 John 4:4, anasema ya kwamba nyinyi ni watoto wake na mumeshinda yote, maana aliye ndani yenu ni zaidi ya yule aliye katika mataifa.
Says in his word, and God says, you are his son. You have overcome. Who is in you? It's more than who is in the world.
Hey.
Hey!
Preach. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine tunamwaibisha Mungu,
And certain times we ashame our God.
tunajiita Wakristo, lakini tunalia kwa ajili ya wachawi, tunalia kwa ajili ya magonjwa, tunalia kwa ajili tumeshindwa.
We call ourselves Christians, but we are crying because of the witches. We are crying because of sickness. We are crying because they are defeated.
Wakati Yesu anatutazama, anasema jamani, kwa nini mwanangu asielewe kwamba mimi ni baba yake na mimi nikiguruma anaenda ng'ambo.
And Jesus Looks at us, he says, you people, why are my people not understanding that I'm their father? And when I roar, he goes to international.
Mimi Mungu nikiguruma anapata pesa.
When I, the Lord, roars, he gets money.
Mimi Mungu nikiguruma biashara inalipuka.
When I roar, businesses boom.
Mimi Mungu nikiguruma huduma inaenda juu.
When I roar, ministry rise.
Mimi Mungu nikiguruma anabadilisha familia.
When God roars, he changes family.
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Stop crying.
Acha kulia.
Wakati unalia inamaanisha umekubali kushindwa.
When you cry, it means you have accepted to be defeated.
Na hapa JTM, our DNA,
And in JTM, yani ile DNA yetu,
we don't allow witches to defeat us.
hatuwaruhusu wachawi kutushinda, tunawashinda.
We defeat them. Tunawachapa 10-0.
Aha, ile 10 bila.
Wakati tunakuja madhabahuni, pale walipo wanaanza kutetemeka, maana wanajua JTM ni more fire.
When they come on the altar, they start trembling because they know JTM is more fire.
So why are you crying?
Kwa nini unalia?
Eh?
Eh?
Kuanzia leo, don't cry.
From today, usilie.
Don't allow the situation to defeat you.
Usimruhusu zile hali unapitia zikushinde.
Maana hiyo situation ni wachawi wanasababisha, ni chanzo cha waganga, ni chanzo cha shetani kukuweka chini.
Because those situations, the witches are the one that are causing it. These are genesis of the witches. The causes of the witches to put you down.
Na wewe wakati unagundua, unainuka, unasema shetani unipati, wachawi hamnipati, waganga hamnipati.
But when you know this, you rise. You cannot get me, the devil. Witches, you cannot get me. Sorcerers cannot get me.
I refuse to be defeated.
Nakataa kushindwa.
Maana mimi ni mwana wa Mungu, ameniita kwa jina langu na nikaitika.
Because I'm a son of God. He has called me by his name. And I accepted the call.
Amesema niite nami nitaitika.
And he said, call on me. And I will hear.
Yesu, ninakuita kwa hii biashara, sitalia, nataka kuwa mshindi.
I'm calling on you. In the business, I'm not going to cry. I want to be a victor.
Kwa hii ndoa sitalia.
In marriage, I'm not going to cry.
I refuse to be defeated in this marriage.
Nakataa kushindwa. Ehe.
I am untouchable. In my ministry, I am untouchable.
Sigusiki. Ehe. Sigusiki.
In my job, I'm untouchable.
Ah.
In my career, I'm untouchable.
Sigusiki. Yeah.
Kwa sababu nimembeba Yesu anayepatikana kwenye dhabahu la suluhisho, dhabahu la JTM, Mungu wa Apostle Peter Manyuru anayejiita Simba, Simba wa kabila wa Yuda.
Sigusiki. I carry Jesus. Aha. The altar of solution. Yeah. Aha. Yeah. For the Jesus.
Na siku ya leo nakutabiria kila matatizo, kila shida ambayo umepitia, unaona kufika mwisho, ninakutangazia leo, nina habari njema.
Today. Prophesy. Yeah. Aha. That you see defeat. Prophesy. Yeah.
Mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu.
Aha.
Mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu.
Amen. Your end. Amen.
Kuna kitu kipya Mungu anaandaa kwa ajili ya biashara waliokucheka.
Hey. Amen. Amen. Yeah.
Kuna kitu kipya Mungu anaandaa kwa ajili yako.
Yeah. God is preparing.
Hiyo kazi wamesema upati promotion, I prophesy today
Amen. Hey. Yeah. Prophesy.
Yes.
Hey.
you are receiving that
I receive.
Amen.
letter of promotion.
I receive.
Receive your promotion.
I
I receive.
Wa maadui waliinuka wakasema tuone
receive. Hey.
Yes.
Uh-huh.
atafika wapi, lakini hawakujua kuna Mungu ameandaa ibada kama ya leo hakufanye mshindi hata wale maisha yako, maana siku ya leo unaanza mwanzo mpya, mwanzo wa kushinda, mwanzo wa kushinda.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah. Amen. Yeah. Today. Amen. New beginning. Amen.
Kama ulikuwa unashindwa, leo ni mwisho, unaanza kushinda kila vita.
If you have been defeated. Amen. Amen. Yes.
Naona ushindi, kila miinuko naona ushindi.
Amen. Hey. Victory. I see victory in every situation.
Hey. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Halo.
Yes.
Hello.
Na ndiposa katika kitabu cha Yeremia 1:9.
Jeremiah 1 verse 9.
That's in the book of Jeremiah.
Aha.
Then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, now I have put my words in your mouth.
Aha. Aha. Mungu akaniguza kinywa na akasema nimeyatia maneno yangu katika kinywa chako.
God touched my mouth and say, I put my mouth My words in my mouth.
Maneno ninayoyanena si yangu, ni ya Mungu.
The words that I'm speaking are not mine. The words of God.
Maana amenituma Mungu wa baba yangu Apostle Peter Manyuru amenipaka mafuta, akayatia yaliyo yake katika kinywa changu, ili wewe utoke katika hiyo hali, ili wewe upokee muujiza wako.
God has sent me. The God of my father, Mtume Peter Manyuru, has anointed me, anointed his word in my tongue, so that you come out of that captivity, so that you can receive your blessing.
Maneno ninayoyanena si yangu, ni ya Mungu, na yeyote atakayeamini basi hili neno litatimia kwake.
The words I'm speaking, they are not mine, they are of God. Anyone believes this word will transform his life. Hey, I see David refused to be defeated.
Naona Daudi alikataa kushindwa, alikataa kushindwa, akasema hata kama Goliathi ni mkubwa kivipi, ndugu zake walishindwa, jeshi la Israeli yote ikashindwa kupigana na Wafilisti, maana Goliathi alitisha, lakini Daudi kijana mdogo aliyebeba Mungu, aliye na ufunuo wa Mungu, aliyesema I refuse to be defeated, alikataa akasema sitashindwa, ingawa nyinyi mumeshindwa, nyinyi sio mimi, familia yenu walishindwa, lakini not you.
Refused to be defeated. David said, even if Goliath is so big, brothers defeated, the army of Israel defeated. Ah! To fight the Philistines, because the David, young boy, carrying God, carrying the revelation of God, and say, nakataa kushindwa. He refused. They said, no, they are defeated. You are not me. Your family are defeated. But where
Wengine walifungua biashara wakashindwa, lakini si wewe.
others open business are defeated, but not me.
Wengine walienda kwa ndoa wakashindwa, but not you, but not you, because you have refused to be defeated.
Others went into marriage and were defeated. Sio mimi. Sio mimi. Sababu umekataa kushindwa.
Ah.
Kataa kushindwa.
Hello. Hello.
Hello.
Daudi alimtazama Goliathi,
David looked at Goliath,
sema wewe ndio unatisha watoto wa Mungu, wewe ndio unahangaisha biashara ya watu wengi, ni wewe unahangaisha ndoa za watu wengi, ni wewe unaangusha nyota za watu wengi.
the one that is intimidating the children of Israel. You Philistine are the one that is businesses of people. You're the one that is compressing the marriages of people. The one that is making them start down.
Yeah.
Hey.
Hello.
Hello.
Yani Daudi
David. Oh my. Hey.
it doesn't matter how you are,
Haijalishi vile ulivyo.
how you are.
Yani jinsi ulivyo haijalishi.
Kama wanadamu walikudisappoint, today God is making appointment with you.
Human being disappointed you. Leo Mungu anakukutana na wewe.
Ikawa wanadamu walikudisappoint, familia ilikudisappoint, marafiki wakakudisappoint, but today God is making appointment with you.
If human being disappointed you, the family disappointed you, friends disappointed you, leo Mungu anakutana na wewe.
Mbingu ina make appointment with you.
Heavens are appointing you.
Hello.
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 Daudi akamtazama Goliathi
David looked at Goliath
akasema, wewe ni nani unayetishia wana wa Mungu, unayetetemesha jeshi la Israeli?
and said, who are you? Intimidating the children of God, trying to trouble the army of Israel
Mpaka ndugu wa Daudi watatu wakubwa wake walishindwa vita, lakini Daudi mdogo akakuja
until the brothers of Joseph, the big brother, were defeated in the war. But David, the young one, came and asked,
akauliza, atapewa nini yule atakayemaliza Goliathi?
what is he going to be given? Who is going to kill this Goliath?
Akaambiwa kuna zawadi.
And he was told, there is a reward.
Akasema sawa, I will defeat this Goliath because I'm carrying God, a wonderful God.
Anasema, ndio, nimekubali. Nitamshinda huyo Mfilisti. Nimembeba Mungu. Mungu mkuu. Hey.
Akasema sawa, I will go because I refuse to be defeated.
And David said, it's okay. Nitaenda. Maana nakataa kushindwa.
I will fight until I won this battle.
Nitapigana mpaka nishinde hivi vita.
Fight!
Pigana.
Pigana vita vya kiroho.
Fight spiritual battles.
Usilie, usichoke.
Don't cry. Don't get tired.
Kuja kanisani mpaka uone umebarikiwa.
Come to church until you see your blessed.
Usichoke, dedicate mpaka uone maadui wameisha.
Don't get tired. Tia until you see the enemies of God you.
Kuja kanisani mpaka uone biashara imeinuka.
Come to church to see your businesses of fruit.
Refuse to be defeated.
Kataa kushindwa. Hey, refuse to be defeated.